Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media and my name is Jackson 254 TV. Karibuni sana.
Guys, I'm the Ivano TV. Welcome.
Thank you so much, Ivano. Karibu.
So, ladies and gentlemen, I'm very sure mumeweza kuona zile vitu zenye zime happen pale Kenya. Na saa hii sijui Kenya tunaelekea wapi. What I can say ni kama tumemsahau na Mungu, lakini kila mtu atatoa maoni yake. So, sijui kama Jackson umepatana na hiyo story kweli. Story ya nyuki.
Yes. Yeah, story ya nyuki Ivano nimeweza kupatana nayo sana. Hata nimemanage kupatana na mtu ambaye aliwitness hiyo kisanga. Yes. So ni story najua.
So hiyo story, kuna story mingi za nyuki, kuna ya Eastleigh, kuna sijui ya Kitui na kuna ya Nanyuki. Kuna story mingi ambazo zenye zinaendelea za nyuki. We umepatana na gani?
Nimepatana na hii story yenye ili happen kwa Nyeri. Nyeri, unaona bus station, yani stage ya gari. Unaona ile stage ya gari mahali penye government inakuanga imetenga mahali penye basi za kuenda mahali fulani zinapanga, unaona like hii line ni gari ya kwenda mahali fulani, hii line ni gari ya kwenda mahali fulani, yani ile inaitwa bus station, unaona hiyo bus station. But unajua most of the time pale hivyo kwa hiyo station kuna kuanga na manisan sana sana, hizi gari ndogo ndogo hizi manisan nini hizi za 14 seater sijui kitu kaa hiyo. Sasa hii kisanga ili happen kwa dereva mmoja pale Nyeri wakiwa na makanga wake. Yes, na ika affect hiyo area yote. Yeah.
Okay, inasemekana kwamba huyo jamaa ebu tuelezee kinagaubaga.
Okay guys, for those people wenye mliweza kuona hizo video zikitrend, hizo video zilikuwa zina trend kila mahali. Makanga akiwa amevamiwa na nyuki na pia kiti ya driver na hiyo area yote ya driver yote mpaka gari zilikuwa zimefunikwa na nyuki. Watu wengi walikuwa nasema hiyo story imehappen Nairobi, lakini hiyo story nimeweza kuifuatilia na nikaweza kupata haiku happen Nairobi, ili happen Nyeri. Unaona, na the reason why hii story iliweza kuhappen guys ni kwa sababu kuna huyu makanga mwenye alikuwa na mazoea ya kuwekea watu change, like ukipeana change kama ni kubwa anakuambia ungoje ungoje ungoje, na najua wengi wenyu nyinyi ni victim, unaona. So huyu madam aliweza kungojea, ambaye si madam actually ni mumama, ni mtu ambaye ni mama ambaye ako na watoto wakubwa. So hiyo pesa alikuwa nayo ni kama ndio ilikuwa ni pesa yake 1000, ilikuwa ni mbele na nyuma. So baada ya huyo makanga kumwambia ngoje ngoje, mama ni kama alishikwa na kausingizi, na wakati aliamka ni kama alikuwa amesahau na chenchi yake na hakukumbushwa na makanga, unaona. Sasa huyu mama mahali aliona amefika, aliambia tu makanga nishukishe. By the time makanga anaenda kumshukisha, oh my God, ndio mama ana realize sasa, ndio akili inakuja, anakumbuka change yako amepewa, unaona. So mama aliavu tu kutafuta magari pale akaziongelesha, so wakaamua kumpeleka mahali hiyo gari ilikuwa inaenda mwisho, unaona. So mama aliweza kupewa lift pale na akaweza kufika kwa ile area, na alipofika ile area huyu makanga alimruka hata akajaribu kuexplainia dereva wa makanga, lakini wapi, juu alikuwa anakumbuka ni gari gani alipanda, unaona. So makanga aliruka na akaambia mama, mimi nilikupea pesa yako, kama ulipoteza pesa shauri yako. So waliruka huyo mama, na huyo mama kulingana na ile machozi alilia, aliweza kumwachia huyo makanga na akamwambia pesa yangu hutakula na amani hiyo pesa. So huyu mama aliweza kumwendea kwa waganga, na baada ya kumwendea kwa mganga, mganga aliweza kutuma nyuki na ziliweza kwenda kuvamia hiyo gari mahali ilikuwa imepaki hiyo siku alikuwa anabeba. Wakati gari ilifika ni time yake ya kubeba, nyuki zilikuja tu na zikaingia kwa hiyo gari na zikakatalia, unaona. So hata hiyo gari hata ikijaribu kutoka, ingine ikijaribu kubeba, bado nyuki zina shift kwa hiyo gari, zinakuja kwa hiyo gari inabeba. So ilikuwa tu ni chaotic pale, unaona. Makanga alijazwa, yani nyuki zilienda zimekatalia kwa makanga, lakini dereva hakuvamiwa, dereva naye hakuvamiwa, mwenye alivamiwa tu ni makanga peke yake, unaona. Lakini dereva kwa sababu ya kudeny zile nyuki ni kama zilikuwa ziko directed, zilikuja zikavamia kiti ya dereva, so hakuna venye hiyo gari ingebeba. Na so hiyo siku gari za kuelekea ile route ya huyo mama mwenye alikuwa anaenda, hizo gari zote zilikuwa affected. Hiyo siku yote hakuna kitu alibeba. Yeah, hiyo siku ilikuwa tu ni siku mbaya kwao. Mtu yote mwenye alikuwa anakuja hapa hata kubeba watu wa hiyo area, hata pikipiki zilikuwa zinavamiwa na nyuki.
Yeah, so ilibidi tu kila kitu ikue at standstill. Yes, Ivano.
Mimi ile kitu yenye naweza sema, by the way Jackson, hai Kenya mambo imechemka, na ndio maana unaona vitu zingine ziki happen Kenya, kwa sababu according to me, ai hiyo yani ni kama watu wamemsahau na Mungu, wameweka imani yao kwa mtu, kwa sababu unaweza ona kama badala uachie Mungu yale yenye umetendewa na mtu maybe ya mabaya, we unaona afadhali kufanya ushirikina ndio, yani vitu kama hizo. So mimi, according to me, I don't agree with that lady. She didn't do a good thing. Na sio mara ya kwanza tumeona nyuki zikivamia mtu. So watu wameweka imani sana kwa binadamu, na ndio maana unaona vitu mingi sana zenye sio za kawaida zina happen Kenya. Unapata hata mtu ameuliwa, mtu amedungwa dungwa na visu, mwingine amerushwa kwa magorofa. Ai, yani vitu weird weird zenye zinaendelea Kenya. Kwa nini? Kwa sababu imani yetu hatuweki kwa Mungu, tunaweka kwa binadamu. Wakati ambapo Biblia imetuambia ya kwamba tusiweke, mwenye ameweka imani yake kwa mtu amelaaniwa huyo. So mimi nimeona hiyo story ikitrend sana pale Twitter, nikasema lazima tutaiongelelea. And you guys, don't forget to share your comments at the comment. Don't forget to share your opinions at the comment section. At least we have a conversation. Ndio nyinyi mnafikiria aje? Ni vizuri kweli kuchukua nyuki? Unajua hata kama mtu amekatalia na pesa yako, hiyo pesa hata ukiambia Mungu, Mungu nipiganie, Mungu atakupigania, na hata maybe utapata pesa mingi kupitia njia ingine kuliko hizo zenye umekoniwa, kuliko kutumia mtu ati nyuki. It doesn't make sense for me. Najua kuna, kwa sababu ukienda pale kwa Twitter utaona watu wengi walikuwa wanasema, "Hey, share the number of that mtu wa nyuki, share the number of mtu wa nyuki." Mimi I didn't like it. Yeah, that is what I can say, guys. Na pia nyinyi mtuambie mlionelea aje kuhusu hizo mavideo.
Yes, thank you so much, Ivano. Guys, kama vile Ivano amesema hapo hivyo, I think most of the majority pale kwa comment section wanasema ya kwamba please guys, mtusaidie na namba ya huyo mtu. Wengine wanasema, "Oh Jackson, ongea ukweli, kama umetumwa na mganga umfanyie marketing." Like guys, I did not say ya kwamba ati kuna mganga mahali. I don't even know the mganga. I don't even know the mganga and I don't even know the woman. Unaona, ni mtu tu mwenye alikuwa pale ndio alikuja akanielezea akaniambia, "Hey Jackson, this is what really happened," na akaelezea, unaona. So guys, kama vile ambavyo mnasikia sisi tukisema hapa ni kwamba watu kwa comment section wanasema ya kwamba wapewe namba kwa sababu hata wao wamedhulumiwa. Unajua saa hii mahali tumefika saa hii ni kama kila mtu anataka kujilipisha kisasi mwenyewe, kwa sababu sasa hivi watu wamegeuka kuwa wanyama. For example, kuna watu pia walipatia president kura zao na zile vitu aliwa promise guys, ni kama hako wanini watimizia. So watu ukiangalia comment section inasema ya kwamba tusaidie, tusaidie Jackson na hiyo namba ya huyo mtu, tunataka tutumie prezo nyuki State House. Huyu mtu ametuchokesha, like we are tired, watoto wako na njaa, watoto wetu hawasomi, shida ni mingi, unaona vitu zimepanda. Yani kila mtu ukiangalia like anger yake yote, all their hungers wanazielekeza kwa president, unaona, kwa sababu ya nini? Aliwacheza, unaona. So ukiangalia life kwa kweli yenyewe, kusema ukweli, hata kama ni wewe guys, unajua saa zingine kuna justice zingine usipoipata unaamuanga hata upate mganga wa ukweli. The problem ni kwamba hakunanga mganga wa ukweli, unaona, wengi wanakuanga wanadanganya, lakini kama mtu anaweza jua nikienda mahali fulani anaweza nifanya huyu mtu ama adui wangu mwenye kunikosea anaweza kuwa hivi, guys, people they will go, because mahali tuko sasa hivi hata hujui nani ndio anaabudu Mwenyezi Mungu. Those people wenye walikuwa nasema togokera tene togathure Ruto, hao ndio sasa ukiangalia ndio wamekuwa sasa, hao ndio ni kama walichagua sasa mtu mwenye hata hafai, unaona. Wale watu walikuwa nasema ati baba Bondo sijui nini nini, aenda Bondo, aenda akachunge mbuzi. Sasa hiyo anachunga mbuzi between yeye mwenye kuchungana na mwenye walichagua the chosen one.
Nani who is laughing now? So guys, sasa hivi watu I think wanataka another alternative ya kwenda, hata kama ni hizo nyuki watatumana, hata kama ni nyoka. Unaona, ziende tu nyoka ziende tu zivamie tu mtu kwa State House na amue tu kuachilia kiti. This is what people want. Because guys, tax hii imepanda. Guys, nimeona Kenya vile vitu zinaendelea. Mpaka wasichana walikuwa wamechukua pads. Kuna msichana alikuwa ananyesha na anaenda vacation end month. Huyu msichana guys, pads akitoa anaweka mahali, akitoa anaweka mahali, akitoa anaweka mahali. Alikuwa tupi mpaka sasa hivi venye sasa CS wa nini amecome up na akasema ya kwamba guys, hii mambo ya kunyanyasa wa Kenya kwa airport haiko, itolewe kabisa na hataki kuona mtu akinyanyaswa, of which amesema, lakini hatujui kama itafuatwa, kwa sababu ukiangalia naye president anasema my friend KRA, mfanye kazi yenyu na mtu asijaribu kuwa intimidate, hata kama ni nani na nani, hata kama ni boss yoyote tutamwachisha kazi, unaona. So guys, ukiangalia vitu kama hizi guys, Wakenya wamechoka, na huyu msichana alikuwa ameamua kuweka pads zake zote hapo juu, ndio wakati wanaenda kuchokora chokora waguze. Alikuwa ameweka tu mahali zigande tu zikuwe na harufu kabisa, ndio hao watu wapate adabu. Hata nilikuwa nimeona Coach Patrick alikuwa amesema hata yeye pia akienda vacation hata box hatafua, ataziwacha zikiwa, atakuwa anazivalia zikiwa chafu hivyo, atajazanisha hapo kwa bag akienda. Ataenda kama amewawekea hapo wachokora chokore huko ndani ndio washike adabu.
Yani wametufanya mpaka hata mtu hawezi kutuma, hata huwezi taka kupatia mtu surprise kitu mzuri. Nataka kupatia mtu, let's say for instance, nataka kupelekea mtu simu. Ya, nataka ninunue simu mpya kwa box kwa sababu ni surprise, enda jifungulie. Hiyo simu ukifikiria hivyo utapita nao hapo bila au kuiona, waweke bagi yako X kisha wakwambie lipa tax, sijui lipa nini. You know? Yani huwezi nunulia hata mtu zawadi bila kufungua hati juu unaogopa KRA. Huwezi nunulia hata watoi wako ma iPad kitu mpya, watoi uko na watoi wawili wanunulie iPad mbili mpya. Au wanaona tu sijui ni biashara unafanyanga. I have never understood these people kwa sababu ile bitterness watu wa KRA wanakuanga nao pale airport, wanakuangalia na madhara wengine, wanakusize juu chini. Na mimi nawaambia nyinyi watu wa KRA, nitakuwa nawapangia mabox hapo sijaosha za 3 months. Ukifungua hivi ukiniambia fungua, na kufungulia tu, but kugusa sigusi wewe.
Hao watu mazee wanatunyanyasa sana. Unataka aje maskini? Maskini mtu ambaye Kenya sasa hivi hata zile vitu tunaletewa ni kupata kitu original ni ngumu. Wale watu at least wameenda nje wakikuja wanakujanga hata na kasimu ka nje at least ukileta hata mama yako katalas, ukileta hata sister yako katalas. Lakini hizi vitu tunauziwa hapa hivi nini Nairobi hapa kwa hizi streets nyingi ni zile za zenye zimekuwa recycled. Yani ni simu ni jina yes, lakini ukicompare simu yenye imetoka huko nje na yenye imeko huko ni the same simu, lakini hata ukisikia uzito hata wa hiyo simu, hizi ni vitu hata simu ukiscroll hivi ni kama una scroll na makucha. Hii simu hata si na ni jina ni the same. So guys, ndio maana unaona watu wamekasirika, wanashindwa, kwani Kenya tunaelekea wapi? Unaona, kama mimi kitu yangu mzee unanichajisha, what kind of government is this? We don't need this government. Ile kitu yenye tunataka nyuki zikuje, hata nyoka, kila kitu, anything that can make someone atoroke na awache hiyo State House. We want it, Jackson. I don't know guys. Ivano, sijui kama unanipata vizuri mama. Unmute.
Yeah, so guys, I'm sorry. Mi nilikuwa nasema haki ukweli, kusema ukweli, Kenya vitu zimepanda, kila mtu analia. Prezo alikataa kutimiza zile ahadi zenye alikuwa ameahidi wa Kenya. At least angefanya promises mingi hivyo kama alikuwa anajua kama hatatimiza. Unaona saa hii yeye alikuwa amesema kutakuwa na ajira kwa vijana, ule kijana wa bodaboda atamfanyia kitu, mama wa boga atamfanyia kitu, lakini saa hii amebadilika, amesema Wakenya ni either waende Saudi Arabia wafanye kazi ama wawekwe jela ama wakufe. Angalia tu vile amenini ameharibia watu pale Mavoko, eh? Sasa hiyo ni bottom up ya kwenda wapi? Haya, saa hizi mumesikia amesema nini, alama itaanza kutumika, imagine. Sasa hiyo ni kazi gani? Haya, Jackson.
Yes guys, hiyo mambo ya alama guys, watu wamekasirika sana. You know guys, watu wanashangaa ni wapi walikosea because guys remember the president they chose ni president ambaye ni mteule. Unajua president mteule guys ni mtu ametoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Ndio watu walichagua. Na huyu president alikuja kwa watu kama baraka.
Mafuta ilikuwa inafaa ishuke, kila kitu ilikuwa inafaa ishuke, internet zilikuwa zinafaa zikuwe bure, Jivanjee, Safaricom watu walikuwa wanafaa wapige nini simu bure, yaani watoto walikuwa wanafaa kusoma bure. Hizi pesa zenye watoto wanasomeanga kwa university zilikuwa zinafaa zikuwe mingi, lakini kila kitu, kazi kwa vijana ilitolewa. Sasa hivi president amecome up, inasemekana watu wanakuja na ID ingine ya digital, na pia mtoto akizaliwa pia atakuwa anapasuliwa mahali, anawekwa coil. Hiyo coil ndio itakuwa ina identify huyu mtoto. Hiyo ndio itakuwa ni kama identity ya mtoto. Sasa mtoto atakuwa anatembea na atakuwa anatembea na kitu na ambayo ukiangalia kwa system inaonyesha mahali yako. Mtoto anawekwa tracking device. Guys, wewe utakubali mtoto wako awekwe tracking device? These are the things zenye zina happen Kenya, na sijui hizi pesa zote zinatumika kwa hizi vitu zote, ndizo pesa zinafaa zitumike kupunguza vitu. Saa hii guys, mkiangalia venye gharama iko juu. Wewe guys, nataka saa hii mtu mwenye ako Kenya saa hii aniambie Jik ya blue inatoka pesa ngapi? Jik hii ya kufua nguo zenye ziko na color. Mimi nilikuwa nanunuanga hata saa zingine 300 ikiwa moja, saa zingine ikiwa kwa offer ulikuwa unanunua zikiwa kwa offer either 450 ama 500 zikiwa mbili. Saa hii jiki moja ya blue, my friend, ni 1000. Guys, wakati Uhuru Kenyatta alitoka kwa kiti aliwachanga jiki ikiwa 300. Saa hii jiki moja ni 1000. Guys, hata kama ni maisha kukua ngumu guys, hata kama tunaomba Ruto apunguze vitu, niambie, are you sure jiki itafika? Juu alipromise maisha rahisi. Unataka kuniambia jiki itatoka 1000 ikuja mpaka 300 na ikuja mpaka 250? Kwa sababu inafaa kuwa rahisi. Unga ya ugali Orex, that's my favorite. Hiyo ndio ugali nikikula ilikuwa inakuwa sawa. Hiyo ugali ya Orex, my friend, sasa inaambiwa ni 300. My friend, ugali yenye tulikuwa tunanunuanga 110 kwa wholesale. Juu ulikuwa unaendanga unanunua kama unga 10 ama unanunua bundle mzima. Saa hii unga ya Orex, my friend, ni 300. Niambie saa hii 300, my friend, itawahi rudi ile? Oh guys, watu mulikosea wapi? Watu mulikoseanga wapi? Hii mambo ya kuchagua watu na feelings. Sasa ona, we are in a big mess. Na ambiliki, my friend, ambiliki.
Yeah.
Yes, continue, Ivano.
And guys, another thing, unaona Mr. President anataka kutuma watu nini? Anataka kutuma watu wafanye kazi Saudi, ambapo Saudi Wakenya wengi wanakufa sana, Wakenya wengi wanadhulumiwa, Wakenya wengi unapata Kenya agency yenye ilisafirisha Wakenya kadhaa hapa Saudi, hiyo agency inafungwa. Wakati ambao Mkenya anapata shida hapa, anafuatilia anapata hiyo agency ilifungwa. Badala ya Mr. President atume Wakenya hapa Saudi Arabia, akae chini na maagents waongelelee about salary, waongelelee about vile Waarabu wanadhulumu Wakenya, waongelelee about Waarabu vile wanaua Wakenya kwa sababu zenye ziko. Kwa hivyo there is no need. Kwanza alisema ameitishwa Wakenya wangapi? 100, 1500 to go and work in Lebanon, of which we all know Lebanon is not safe for our Kenyans. Why should they go and work in Lebanon? Na already kuna nini bilateral agreement yenye ilisainiwa. We all know that in Lebanon there is no any Kenyan embassy in Lebanon. Kuna kuanga tu na consulate. Consulate inakuanga imesimamiwa na ambassador. So guys, wenye wanaenda Lebanon, you know Lebanon is not a safe country. Na Lebanon ni watu maskini kabisa. So you guys go to Lebanon at your own risk. Ati mukisema ati president alisign a bilateral agreement. Yes, you will go there, you will suffer there. Msione Wakenya wakiwa Lebanon mkaona ni kama wako safe. Kuna wenye waliangukia boss wazuri, kuna wenye wanateseka. Kwa hivyo you guys, you need to be wise enough. Utaona tu Mr. President juu alisema anakuja next week kusign bilateral agreement na hawa wa Saudi. Utaona Wakenya wengi wanamwagika, wanatoka huko Kenya wanakuja hapa. Lakini mimi huwa nasema hivi, with God everything is possible. If you want to come to Saudi, Saudi is the best Gulf country to work. That is, ukipata boss mzuri. So mimi naweza waambia tu wakuja wabahatishe bahati yao, lakini waeke Mungu mbele. Huku ni 50-50. Mimi siwezi ambia mtu asiende, siwezi ambia mtu akuje. That is what I can tell you guys. You have to share your comments hapa chini, tuchanuane.
Yes. So my dear, umeongea vizuri guys, mmeweza kujisikilia na Usisahau kuacha comment yako na kutoa maoni yako guys, kwa sababu mahali imefika sasa hivi, manze, sometimes wanasemanga haiwezi kakuwa ya kwamba mtu mwenye anaabudu shetani ndiye anaishi maisha mazuri na mwenye anaabudu Mungu ndiye anateseka. Unajua hii make sense. Mi kwangu haini make sense. Unaona? Juu kama mtu amekudhulumu, for example saa hii kuna mtu ako na pesa zako Ivano, alafu uende upate mtu mahali aku promise ya kwamba atamtumia huyo mtu nyoka ama atamtumia nyuki, na huyo mtu kisha nyuki zimtorment the whole night kwa nyumba, zimtorment mpaka huyo mtu aamue kukulipa pesa zako. Why don't we go for it? Why don't we go for it? Because at the end of the day, it is your own money. It is justice that we want because we cannot find justice. Unaona? So mimi guys, mimi nimefurahia sana tumeweza kudiscuss hii story na mmeweza kuelewa what really happened about the woman. Na huyu mwanamke unasikia kwanza ile kitu the make the matter worse, huyu mwanamke baada ya the reason why hata ilifanya hata aweze kunini kuenda kutafuta Karumanzira ni kwa sababu huyo mwanamke alinyang'anywa pesa zake 1000 na wakasema ya kwamba hawamjui, na wakati walijaribu hata kuenda huyo, imagine huyo mama alijaribu kukatalia gari, walimrushanisha na kulikuwa kumenyesha na hizo matope zinakuanga hapo kwa stage, si mnajua tushimo tushimo, mama alianguka kwa matope. Imagine wakamuhumiliate hapo hivyo, she was humiliated like nonsense. So guys, ndio maana unaona huyu mama aliamua kufanya venye alifanya, na guys, it worked. It worked and it worked. So guys, mimi sina mengi, ni hayo machache. Yeah. So Ivano, unmute alafu tumafungie show. Guys, until next time, tujue ni aje.
Yeah, alafu mimi nataka kuelezea ile ilikuanga ya Eastleigh. Ya Eastleigh ilikuanga hivi, yako kadem kalienda kakanunua bag na hiyo bag kakapata kama imeraruka. Na ujue kalishalipa, kakaenda nyumbani, kufika kakafungua kurudisha huyo sijui ni Muislamu ama ni wale wa Kenya wanaitangwa aje wale
Waoria, Waoria.
Waworia. Huyo muworia unajua vile wanaongeanga, vile alirudisha bag. Sasa hao huyo akaita hao waworia wengine wakaanza kuongea hiyo kiworia, wakasema hakuna kurudisha mfuko hapo. So huyo dem alisikia vibaya sana juu hata walikuwa wanataka kumnini, wanamumwagia maji, wanamwambia atoke hapo, akawaambia ni sawa basi, acheni mimi niende. Juu hata yeye alikuwa anasema kama sio hivyo, wacheni nichague bag ingine na hii niache juu imetoka kwenu, hii ni yenu. Si huyo muworia akakataa. Si sasa akamwambia sawa basi utanitafuta. Si ndio sasa akaenda akatuma nyuki zikavamia hiyo kipanda yake tu hivyo. We, mambo ilichemka. Hey, Eastleigh sio mchezo. So watu wangu, acheni tumalizie hapo. Tutakuwa na conversation ingine Mwenyezi Mungu akipenda, na we wish you all the best guys and we love you so much and thank you so much for your support. Don't forget kufanya ile kitu yenye tunafanyanga.
Thank you so much guys and God bless you. Mwah.